Usalimu kwa jina la Yesu. Leo nataka nikufundishe ufunuo wa kuweza kuota ndoto njema nzuri kila siku ya Mungu bila kusumbuka, bila kupoteza nguvu nyingi, na ili umuone Mungu na uone mafunuo makubwa duniani. Wengi, kwa nini tunaota ndoto mbaya na mambo mabaya yanatutokea? Ukisoma maandiko matakatifu, Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, bali kimtokacho mtu ndicho humtia unajisi. Kinachomwingia mtu kinaweza kiwe ni chakula au jambo lolote ulile, kwa hiyo hilo litaenda chooni au utakojoa. Lakini kinachomtoka mtu kinatoka ndani ya moyo wake, na kinachotoka ndani ya moyo wake kinachoweza kumtia unajisi huenda ni mawazo mabaya, tamaa, zinaa, vitu vibaya ambavyo anaviwaza mwanadamu. Wengi tunaota ndoto mbaya kwa sababu kabla ya kulala tulikuwa na mawazo mabaya, tulikuwa na hisia mbaya, tulikuwa na hasira, tulikuwa na wivu, masengenyo, tulikuwa ni watu wenye hofu na mashaka. Kwa hiyo tumeshatengeneza mlango wa adui kuingia. Kumbuka, kila dakika, kila sekunde, kila saa, roho yako ipo kazini na wewe ni roho. Roho hiyo inatamkiwa mambo mabaya, maneno mabaya na mipango mibaya, shauri baya kutoka kwa kila mwanadamu ambaye yuko kinyume na wewe. Kila unayekutana naye njiani au sehemu yoyote, aidha anakuwazia mabaya au ameona kasoro kwako, kwa hiyo amenena neno baya kwako. Ni asilimia ndogo tu, 5 au hata 10 au 20 ya watu wanaokuwazia mabaya wewe, mazuri wewe, au wanaokunenea mazuri. Wengi, asilimia kubwa, wanakuwazia mabaya. Hata yule ambaye unahisi anakuwazia mema, muda mwingine anaangalia kwa njia ya wivu. Kwa hiyo wivu pia ni sumu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo basi, hayo maneno yote yanayokuwa yametamkwa juu yako, ukiwa vizuri na Mungu, hujatengeneza mlango wa adui, labda hasira, machungu, mawazo mabaya, zinaa na uchafu, yale maneno yanabaki hewani, yanazingira yakisubiri mlango. Kwa hiyo unapokuwa na hasira, unashangaa yale yote yaliyonenwa juu yako yanaanza kuingia kwenye maisha yako. Ndio maana mwanadamu alipo hapo, wewe una roho ndani yako, roho tatu. Roho ya kwanza ni ya kwako, na hiyo roho yako imezingirwa na roho mbili, roho mbaya ya shetani na roho njema ya Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa unapofanya matendo mazuri, roho yako ikawaza yaliyo mema, ina maana unaruhusu Roho Mtakatifu akutie nguvu na afurahi na akusaidie. Lakini unapowaza mawazo mabaya, ukawa na hofu na mashaka, unaruhusu roho wa shetani kuzidi kukuletea hofu, mashaka na magonjwa na mateso kwenye maisha yako. Kwa hiyo basi, ili ushinde vita ya kiroho hapa duniani, cha kwanza cha kudili nacho ni fikra na mawazo yako. Kumbuka, Mungu ni roho na maneno ya Mungu ni roho. Kusoma kitabu cha Yohana 6:63 anakuambia maneno yangu haya ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo unapojua maneno ni roho ni uzima, na neno linaanza kutoka kwenye wazo. Wazo ndo linalokuwa ni neno. Fikra inageuka neno. Imagination, tafakari inageuka neno. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mateso ya wanadamu na vita tulionayo ni vita ya mawazo na vita ya fikra. Ndio maana maandiko yanasema awazacho mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kusoma kitabu kile cha Mithali 23 mstari wa 7. Lakini pia anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi. Kwa hiyo fikra mwanadamu anazowaza zinaweza kumfanya mtu fulani awe strong au weak. Circumstances au mazingira ya nje hayatakiwi ya determine fikra zako. Ila kwa sababu ya mambo ya nje yanayotokea hapa duniani, labda vita, mashambulizi, kutosoma, majaribu, yanatufanya mawazo yetu yawe mabaya. Mawazo yetu yanapokuwa mabaya, ina maana Mungu anaondoka kwenye maisha yetu.
Kwa sababu roho wa Mungu hawezi akafanya kazi na mtu ambaye ana mawazo mabaya. Kwa hiyo roho wa shetani anachochea uharibifu mkubwa, na mwisho wa mwisho anaongeza hali ya kukata tamaa, anaongeza hali ya magonjwa, na yale maneno yanayotamkwa na wakuu wa giza, falme na mamlaka na watu wabaya, yanaanza kufanya kazi na kumanifesti, kwa sababu tumeachilia roho yetu kuruhusu roho wa shetani ai-inspire. Kwa hiyo kwenye maisha ya roho ya mwanadamu there is a different inspiration. Inspiration inatoka kwenye roho either wa Mungu au roho wa shetani. Yaani uchochezi na uchongezi na nguvu au uvuvio wa roho zetu sisi wanadamu unazingirwa na roho mbili, roho wa Mungu au roho wa shetani. Tukiwaza mabaya na yaliyopotoka, unajisi ukaingia kwenye maisha yetu kwa kuwaza mabaya au kutamani, ina maana tunampa nguvu roho wa shetani kuzidi kuleta tabia chafu na maumivu kwenye maisha yetu. Ndio maana wengi wanaota ndoto mbaya, unazini, unaibiwa, ni kwa sababu roho wa Mungu hajapata nguvu, kwa sababu roho wako wenda ulikuwa na hofu, roho wako wenda ulikuwa na mashaka, roho wako wenda ulikuwa na mawazo mabaya, ulikuwa mtu mwenye tamaa, ulikuwa mtu mwenye kuwaza yaliyoharibika. Sasa kushinda vita yako ya kiroho, lazima ushinde fikra zako. Unavyo renew mawazo yako, ukitengeneza upya nia ya mawazo yako, nia ya moyo wako, unaweza kubadilisha na kuokoka. Ndio maana ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, Yesu mwenyewe anasema kwamba tukiweza kuteka nyara fikra, mawazo, tukaangusha ngome yote ya mawazo, tukateka fikra na elimu yote isiyo ya Mungu tukaiondoa, ndipo tutakapoweza kuokoka. Lakini kamwe hautokuja kuokoka kama bado fikra zako ni hasi, kama bado fikra zako hazimtii Kristo, kama bado una elimu ya kishetani kuliko elimu ya Mungu kwenye maisha yako, kama bado unamwogopa shetani, unamwona ana nguvu kuliko Mungu wako aliye hai na aliyeumba mbingu na nchi. Wakristo wengi, watumishi wengi, tuko dhaifu kiroho, tuko dhaifu kimwili, ni kwa sababu bado fikra zetu zimetawaliwa na yale yaliyotokea kwenye maisha yetu. Huenda tuliwahi kuumizwa, huenda tuliwahi kudharaulika, huenda tuliwahi kutamkiwa maneno mabaya, huenda tuliwahi kupitia majaribu makubwa, huenda tuliwahi kupita vita fulani fulani. Kwa yale yakaacha kovu ya kutoanza kujiamini au ya kutojiamini tena, hivyo tunakuwa dhaifu. Tukisha kuwa dhaifu rohoni, ina maana tumesha kuwa dhaifu mwilini, kwa sababu tukiwa dhaifu rohoni tunamruhusu shetani yeye ndo atawale roho zetu, na kishatawala roho zetu, nafsi zetu zitatekwa na shetani. Zikishatekwa, ina maana miili yetu inakuwa dhaifu, kwa sababu kazi ya shetani ni Yohana 10:10, kuchinja, kuiba na kuharibu. Tukisharuhusu mawazo mabaya, tukisharuhusu roho mbaya, tukisharuhusu hofu na mashaka, tukisharuhusu kujiona hatufai, ya maana shetani anapata nafasi ya kufanya uharibifu, ya kutuma magonjwa. Kwa nini anatuma magonjwa? Ni kupitia mawakala wake ambao ni falme, mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Wale wanafanyaje kazi? Kupitia maneno. Uchawi ni maneno na baraka ni maneno. Kufanikiwa ni maneno, kufeli ni maneno, kifo ni maneno, uzima ni maneno. Unajitamkia nini? Unajiona mtu gani? Unawaza nini? Hayo yanaweza kudetermine future ya maisha yako. Ukijiona maskini, hata kama ufanye kazi usiku na mchana, utakuwa maskini. Ukijiona tajiri, hata kama ukifanya kazi ndogo, unaweza kufanikiwa. Maisha ya mwanadamu yanaongozwa rohoni. Ndoto mbaya matokeo yake yanaanza rohoni, na ndoto njema matokeo yake yanaanza rohoni. Ndio maana mimi nakushauri lazima ukumbuke neno hili. Maandiko yanasema walipolala adui alipanda magugu kwenye ngano. Wengi tunapokuwa tumelala, ina maana shetani anachukua roho yetu kupachika mambo mabaya. Hata mchana ukiwa kazini, shetani anakuwa kazini pia, roho yako iko kazini, ila japo kipindi hicho nafsi inakuwa ina nguvu na mili ina nguvu, kwa hiyo roho yetu inakuwa dhaifu, haijui. Kwa hiyo nafsi inapokuwa active, labda unawaza, unafikiri, Ina maana una inspire roho yako. Ukiwa unawaza mabaya, una inspire roho mbaya kuingia ndani yako. Ukiwaza mema, una inspire Roho Mtakatifu kukusaidia. Unapofikiri mema, una inspire Roho wa Mungu kukusaidia. Unapotafakari mabaya. Kwa hiyo fikra center inayodetermine hatima ya roho yako na mwili wako ni nafsi yako. Ndio maana soma Zaburi 103, Mungu anatuasa kwamba nafsi yangu muhimidi Bwana. Yaani nafsi yako lazima uilazimishe imuhimidi Bwana. Ulazimishe fikra zako, ulazimishe akili zako, maamuzi yako na hisia zako viendane na mapenzi ya Mungu. Ila visivyoendana na mapenzi ya Mungu utakuwa ni mhanga mkubwa hapa duniani. Kwa nini? Ukiteka fikra, mawazo, hisia, akili, yani ukaruhusu nafsi yako ikamtukuza Mungu, na kupa uhakika matokeo ya maisha yako yatakuwa ni ya ushindi na hakuna adui atakaye kushinda kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho. Hata ndoto zako njema zitabadilika. Lakini ukiruhusu mawazo mabaya, fikra, hisia, ina maana ndani ya moyo wako utazalisha uharibifu utakaoleta chemchemi ya maanguko. Ndio maana maandiko anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Kumbuka ndani ya moyo ndo kuna mawazo, ndani ya moyo ndo kuna nafsi ya mwanadamu. Sasa ile ndani ya moyo hupeleka taarifa kwenye ubongo kuchakata. Kwa hiyo moyo ni senta ya mwanadamu, aidha kumpa uzima au kumpa mauti, kumletea mawazo mazuri au kumletea mawazo mabaya. Sasa wengi lazima tufikie hatua tuweze kumanage hali za maisha ya hapa duniani za nje. Tukishazi manage zikawa under domination of God's word, yani hali zinazotokea hapa duniani tukizisubordinate au tukizifanya watumwa wa neno la Mungu, neno la Mungu likawa na nguvu na sauti kuliko hali zinazotokea hapa duniani, ndipo tutakapoweza kumshinda shetani, kwa sababu hizi hali shetani anazitumia ili kujitwalia utukufu na kutawala maisha ya mwanadamu. Huenda hujala, huenda umekataliwa, huenda umeachwa, huenda umeumizwa, huenda umepata tatizo, labda umepata ajali. Sasa hayo yote na maumivu hayo yote yanatufanya tuwaze mabaya na tukate tamaa. Tunapokata tamaa, shetani anashangilia na jeshi lake kwamba huyu ninamweza. Kinachofuata nini? Shetani anatumia vibaraka vyake, labda wakuu wa giza, wachawi na waganga, wanaanza kuja kutembelea, wanaanza kunena maneno mabaya juu yako, wanaanza kufanya vitu, matamko mabaya juu yako, kwa sababu uchawi wote ni kwenye matamko na maneno. Unatamka nini? Unawaza nini? Unaweza kuinspire adui na mambo yake na mawazo yake ya kudhuru. Kumbuka wewe unachokiwaza au unachokinena, unachokitenda kina 80% hadi 100% kuleta matokeo. Lakini wale wengine wanachokinena kina 20%. Lakini kikikuta wewe umefungulia milango ya kuruhusu yale yaliyonenwa mabaya juu yako, utashangaa yanaleta matokeo 100%. Lakini ukiwa unajinenea mazuri na wengine wanakunenea mazuri, ina maana hata yale mazuri wanayokunenea yataongezea kwenye 80% ya kwako na unapata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo wewe ndo determinant wa future yako, sio shetani, sio mchawi, sio Mungu. Mungu anahusikaje? Labda unapowaza mema, Mungu ana inspire. Unapowaza mabaya, shetani ana inspire. Kwa hiyo chanzo cha wewe utakavyokuwa ni wewe mwenyewe. Ndio maana Mungu mwenyewe akaruhusu akasema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Nafsi inadili na vitu gani? Inadili na akili, inadili na maamuzi, inadili na hisia. Hisia zako, akili zako na maamuzi yako yakiwa mabaya, utakuwa mtu mbaya na utapata matokeo mabaya. Lakini vikiwa vyema, utakuwa mtu mwema, kwa sababu Mungu atasapoti kilicho chema. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Anachokiogopa mwanadamu ndicho kinachomkuta. Ayubu aliogopa mabaya kumkuta, ndo yakamkuta. Wengi tunapoogopa shetani anatupata, anatumaliza.
Tunapomwogopa Mungu anatuhuisha na kutusaidia. Ndio maana lazima tutengeneze maisha yetu yawe ni ya kuvutia vitu vyema vitakavyoweza kumpendeza Mungu, ili shetani asipate nafasi katika fikra za mawazo yetu, katika nafsi yetu, yani akili, yani hisia na maamuzi yetu lazima yawe mema, yawe mazuri, ili tuweze kumtukuza Mungu na kuweza kufanikiwa. Mafanikio yako yanaanza nafsini mwako. Uonavyo wewe ndivyo ulivyo. Ukiona baraka unabarikiwa, ukiona laana unalaaniwa, ukiona kuchanganyikiwa unachanganyikiwa, ukiona kuwa na akili njema unakuwa na akili njema, ukiona kutajirika na kufanikiwa unafanikiwa, ukiona umaskini unakuwa maskini. Yale matendo ya nje lazima yaendane na yale unayoyawaza ndani. Ukiwaza mazuri, matendo yakawa mabaya, bado hakuna ulichokifanya, kwa sababu imani pasipo matendo imekufa. Imani inaanzia kwenye mawazo. Sasa ukisoma Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza na wa 9 utaona kitu cha ajabu. Maandiko yanasema moyo wa mwanadamu hutafakari njia zake, lakini Mungu anathibitisha hatua zake. Lakini ukisoma ule mstari wa 9 anakuambia hatua Mungu, mwanadamu atengeneza hatua yake, lakini Mungu anathibitisha. Mwanadamu anatengeneza njia yake, lakini Mungu anathibitisha hatua zake. Kwa hiyo kumbe Mungu ametupa majukumu sisi wenyewe kudetermine. Tunaweza tumlaumu Mungu, oh, Mungu hajafanya hiki, Mungu hajafanya hiki. Mungu anasubiri uanze kitu. Ndio maana Mungu hata kubariki, anabariki kazi ya mikono yako. Ila usipofanya kitu, Mungu hatokibariki. Mungu ataleta fedha kulingana na kile unachokifanya kama umemtegemea. Lakini Mungu anaweza kuleta laana au shetani kuleta laana kama unafanya nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kile tunachokifanya, kile tunachokiamua, kile tunachokitengeneza kinaweza kiruhusu baraka za Mungu ili kifanikiwe sana, au kiruhusu mikosi ili kife. Kwa hiyo leo usimlaumu Mungu kwa sababu ya kutofanikiwa kwako, maana wewe unavyoviona ndivyo ulivyo. Usimlaumu Mungu kwa ndoto mbaya, wala usimlaumu shetani. Jilaumu wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndo chaneli aidha ya baraka za Mungu au mikosi ya shetani. Kama hujaokoka bado, mawazo yako yametawaliwa na shetani, au unawaza yaliyopotoka na mabaya, ambapo kimekupelekea kupata hasara au ndoto mbaya, basi tamka maneno haya, sema: E Bwana Yesu Kristo, leo nataka unifanye upya, uteke fikra zangu, teka mawazo yangu, teka elimu yote inayojiinua kinyume na wewe. Nafsi yangu ikuhimidi wewe, Bwana wa mabwana, ili roho yangu isapotiwe na Roho wako Mtakatifu. Basi leo nakukiri Kristo Bwana, uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Utembee na mimi siku zote za maisha yangu, nitafakari uzuri wako usiku na mchana, nipate kutenda sawasawa na mapenzi yako. Unisamee uovu wangu wote na dhambi zangu zote kuanzia leo, na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Nifute kwenye kitabu cha hukumu, ili nikutukuze wewe uliye juu sana. Nimekupokea kama Bwana, kama mfalme na kama Mungu wangu, na nitakutegemea wewe siku zote za maisha yangu. Naomba unisaidie na Roho Mtakatifu aniwezeshe ili niweze kushinda. Nakupenda sana Bwana Yesu Kristo, nakupenda sana. Asante. I love you. Thank you.